Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Happy Mother's Day kwa kina mama wote ambao wapo katika hichi kituo cha Kenyan Media. Heri njema ya akina mama kwa kina mama wote wa ajabu katika familia yetu ya Kenyan Media. Leo akina mama tunawasherehekea na kuwaheshimu kwa upendo, kujitolea, nguvu na malezi mnayoleta katika familia zenu na jamii kila siku. Pia tunawashukuru akina mama ambao mupo hapa kwa kuendelea kuiunga mkono chaneli yetu ya YouTube ya Kenyan Media kupitia kwa njia ya kusubscribe, kutazama na kushare maudhui yetu. Msaada wenu una maana kubwa kwetu na tunawaombea kina mama wote ambao mko hapa, mbarikiwe kwa wingi na msikose chochote maishani mwenu. Kina mama, chukueni muda leo mpumzike, kufurahia maisha na kuendelea kuwa karibu na watu wa muhimu zaidi katika maisha yenu. Mnastahili kuthaminiwa, kusherehekewa na kutambuliwa leo na kila siku. Mimi Bwana Ezra kwa mara nyingine tena nawapongeza na kuwatakia kina mama wote walioko hapa wa ajabu kwenye hili jukwaa la Kenyan Media siku ya kina mama yenye furaha na amani na baraka tele. Akina baba, msije mkanuna, siku yenu itafika, nanyi nitawatakia heri ya kina baba. Leo ilikuwa ni zamu ya kina mama, kwa hivyo nimechukua dakika zenu kuweza kuwashirikia kina mama kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Karibu tusonge mbele. Mtazamaji wangu, kuna bajeti ambayo imeweza kuundwa na hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, bajeti ya 2026 na estimate, ukipenda makadirio ya bajeti hiyo 2026 2027 ni trilioni 4.8, trilioni 4.8, bajeti kubwa kabisa kuwahi undwa katika taifa letu la Kenya. 4.8 trillion, hiyo ndio bajeti. Mnaelewa, tunaelekea kipindi cha kura na siasa. Hawa watu wamejiundia bajeti mahala ambapo watapata pesa kupigia kampeni. Sasa ninaomba tuweze kuichanganua hii bajeti, mpenzi mtazamaji, uweze kuelewa jinsi ambavyo hii bajeti ambayo wameweza kuiunda ni mbaya na itaenda kufanya gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya kupanda zaidi kuliko mahala ambapo tumekuwa 2023, 2024, 2025, 2026. Na cha ajabu ni kwamba maendeleo yameweza kupewa ama yameweza kutengewa pesa kidogo. Sasa matumizi ya kawaida ya serikali yamekadiriwa kufikia zaidi ya shilingi trilioni 3.5 out of 4.8 trillion budget of 2026-2027, 3.5 is for the government expenditure. Matumizi ya serikali yamekadiriwa kufika shilingi trilioni 3.5. Hizi pesa ambazo wanaongana ongana hapa Sijui wanakunywa chai State House, sijui wanapaka rangi gani State House wakibomoa. Yaani ni kitu cha ajabu. Almost 90%, not even 90, almost 98% ya bajeti ambayo wameweza kuunda mwaka huu ni matumizi ya serikali yameweza kuchukua. Out of 4.8 trillion budget, 3.5 ni matumizi ya serikali. Alafu kwa upande wa maendeleo, serikali hii ya William Ruto imeweza kutengea kati ya shilingi bilioni 749 mpaka shilingi bilioni 840 kwa miradi mbalimbali peke yake. Yaani between 749 billion to 840 billion, hizo ndizo serikali wameweza kuweka kando eti kwamba ni za maendeleo, zile ambazo unasikia Kasongo akisema kwamba barabara oye, sijui nimetenga bilioni 4 kuweza kuunda barabara. Out of 4.8 trillion, only 840 billion zimeweza kuwekewa miradi. Kumaanisha, mpenzi mtazamaji, they collect more kutoka kwa wananchi in form of taxes, but ikifika kwa miradi they allocate less. Naomba unisikilize hapo. Sasa maeneo kaunti yanatarajiwa kupokea, kila kaunti inatarajiwa kupokea 495 billion kupitia kwa mgao wa fedha na ruzuku, au ukipenda counties zitaenda kupokea 495 billion ili waweze kushughulikia mambo yao ya county. Kuna kitu ambacho hapa kimeweza kunishangaza, naomba uweze kusikiliza kwa sababu ninaomba niweze kukitafuta ndiposa uweze kuelewa. Out of 4.8 trillion budget ambayo serikali imeweza kuunda, serikali inapanga kukopa 1.8 1.1 trillion. Yaani hii ni ile serikali ya Mheshimiwa Ruto kipindi cha kampeni iliweza kusema kwamba hawataweza kukopa. Nani anakumbuka President Ruto akisema kwamba hatutakopa, sijui kutoka China, sijui kutoka World Bank, sijui kutoka International Monetary Fund? Alisema kwamba tutaunda miradi yetu na tutajitegemea. Lakini cha kushangaza, kwa hiyo bajeti ambayo wameweza kuiunda 4.8 trillion, 1.1 trillion is going to be borrowed. Mnafikiri nimeweza kumaliza? Najua nimeweza kuandaa notes zangu hapa. Sasa mapendekezo haya ya bajeti, mpenzi mtazamaji, ambayo yamefika tayari kwa bunge la kitaifa, yako na utata na yatapelekea gharama ya maisha kupanda zaidi. Katika hii bajeti William Ruto ameweza kupandisha ushuru. Naomba nikusomee ushuru ambao ameweza kupandisha. Ushuru wa kwanza, ushuru wa asilimia 25 kwa simu za mkononi. Mnaona hizi simu? Mnaona hii yangu, hii Tecno yangu yenye nilinunua 15,000, ameweza kuiongezea 25% tax, kumaanisha hii simu niliweza kununua 2024. Naomba mnisikilize, hii simu niliweza kuinunua 2024, Kumaanisha iwapo utaendea simu kama hii ya Tecno Camon 20 ambayo niliweza kuinunua 2024, uweze kuinunua kuanzia Julai 2026, utapata kwamba bei yake imepanda kutoka 15,000 itaenda up to 21 or 22 kwa sababu serikali imeweza kuipandishia ushuru wa 25%. Kwa hivyo simu za mkononi zitaenda kuongeza bei. Kale kasimu ambako unasema kwamba wacha niweze kubariki nako mzazi, nimnunulie Tecno Pop au Tecno Camon, utapata kwamba bei yake imepanda zaidi. Na mnaelewa kipindi ambapo ushuru, mtazamaji wangu, umeweza kuongezwa na serikali, kila kitu katika taifa letu la Kenya kitaenda kupanda bei. Huo ni ushuru wa kwanza ambao serikali hii imeweza kuongeza. Namba 2, ushuru kwa chupa au ushuru mpya kwa maji ya chupa. Mnaona wakati ambapo unasafiri hauwezi ukabebana na maji maybe kwa kikombe uwe ukikunywa njiani, au maybe ulikuwa na sherehe ambayo ulikuwa umeandaa kwako, hauwezi ukapelekea wageni maji na glasi. Hapana, utanunua kitu ambacho kinaitwa maji ya chupa, Dasani sijui na mengine, uweze kuwapea wakunywe. Cha kushangaza, yale maji ambayo yako kwenye chupa, William Ruto ameweza kuleta ushuru wa maji ya chupa. Naomba unisikilize, kiasi cha ushuru kwa kila lita ya maji ya chupa, licha ya huduma duni ya maji ya bomba, ameleta kwa kila lita shilingi 6.41. Bani ile kwa hii studio sasa hivi mimi sina maji ya chupa, mimi natumia haya. Natumia kikombe na chota. Unaona yale maji ya chupa, maybe kama unaenda kwa duka utanunua lita 1 ya maji. Sasa kuanzia Julai yale maji iwe ni lita 1 utanunua lita 2, lita 1 yataongezwa shilingi 6 ya ushuru. Kwa hivyo kama hayo maji ulikuwa unanunua shilingi 100, utaenda kununua 106 or 110 depending with your location. Na hii ndio serikali ambayo imeamua kuvamia kuleta ushuru wa kila kitu. Cha kushangaza ni kwamba they are bringing more taxes, na ushuru huo hatuoni wakiutumia kufanya maendeleo. Ushuru huo tunaona wanautumia kutangatanga, kupiga kampeni, tunaona wanautumia kukunywa chai, lakini maendeleo kwa ground akina mama hawapati, akina baba hawapati. Kwenye shule karo zimeongezwa, madarasa tujaona yakijengwa mapya. Ni kitu cha kushangaza. Ushuru mwingine katika hii bajeti ya 2026 2027, mtazamaji wangu, ni ushuru kwa miamala ya kidijitali na ushindi wa kamari. Wale watu ambao mna bet sijui ni Aviator, sijui ni Betika, na mimi siharibii kampuni yoyote jina, lakini hizo kampuni zitaenda kutozwa bajeti kubwa sana. Kwa nini? Serikali imeweza kuleta ushuru huo. Ushuru kwa wale ambao mna bet, mitandao ya kubet na miamala. Mfano, unaona hiyo ATM, sijui yangu iko wapi. Unaona hiyo ATM yako, ukienda kutoa pesa kwa benki, there is what we call transaction fee. Kama unataka kutoa 5000 yako, there is what we call transaction fee, itaenda kuongezeka.
Tuseme utaenda kutumia mtu 100 bob kutoka kwa simu yako, they are going to introduce a tax on that. Kama sasa hivi ukitaka kutumia mtu shilingi 200 kutoka kwa namba yako kuelekea kwa namba nyingine, unatozwa shilingi 7. Wataenda kuongeza hata ifike shilingi 10. Na hii ndio serikali ya William Ruto ambayo imeweza kuleta ushuru mpya. Na ushuru huu, mtazamaji wangu, utaenda kufanya wananchi kufanya nini? Kuumia. Mfano, if you want to transact your money kutoka kwa benki kuja kwa simu, they are going to increase the transaction fee. Kama unataka kutoa pesa kwa M-Pesa, they are going to increase the withdrawal fees charges, and that is William Ruto's regime. Na mimi unajua kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba hizi pesa ambazo wanaongeza hawafanyii maendeleo, ni kukula tu, ni wizi, ni kujijengea manyumba, sisi wa Kenya tukiteseka. Ninaomba mchukue wakati wenu. Hii video inaweza ikakuwa refu, lakini nataka tuweze kuchanganua hii bajeti ya 2026 2027. Vile vile serikali imepanga kuongezwa kwa ushuru wa nyumba za kupangisha. Watu kama sisi ambao tunaishi rental houses tutaumia. Ya 90% of Kenyans, sio mimi peke yangu, 90% of Kenyans tunaishi kwa rental houses. Kwa nini? Kuna wale ambao tulisema kwamba wacha tutoke nyumbani kidogo, tuende tutafute maisha mbali na nyumbani. Maybe wewe mtazamaji wangu uko Nairobi, maybe uko Kisumu, uko Nakuru. That rent house ambayo unaishi, maybe ambayo unalipa 5000, 6000, 4000 per month. The landlord or landlady is going to increase the tax, is going to increase the rent. Why? Serikali inataka ushuru kutoka kwa hizo nyumba ambazo tunaishi. Kumaanisha the landlord, landladies, they are going to increase the rent charges so that waweze kupata pesa ambazo watalipa serikali. Naomba nione iwapo mitandao yangu hapa itaweza kuniambia serikali imeweza kuongeza kiasi kipi cha ushuru kwa nyumba. Ushuru kwa nyumba, ushuru kwa nyumba, ushuru kwa nyumba. Aha. Iko hivi. Serikali imeweza kuongeza taxes za rent house kutoka 7.5% up to 10%. Kumaanisha hiyo nyumba ambayo unalipa kwa mwezi, it is going to increase by 2.5% from 7.5 to 10%. Sasa mimi ninaona maandamano mengine ya 2024 yatarudi, na mimi sichochei maandamano, but ninawaambia ukweli. Hii serikali ya Mheshimiwa Ruto ndio ile ambayo iliweza kuwapea wananchi ahadi kochokocho kwamba hawataweza kuwaongeza wananchi ushuru, hawataweza kuwatesa wananchi, lakini ushuru ambao wameweza kuleta ni wa kushangaza. Alafu ukitaka kuona hao wabunge hawajali wananchi wa kawaida, wameanza kusema kwamba kiongozi mzuri ni yule mwenye analeta sheria kali. Nimeona wabunge wengine wakisema kwamba oh, sijui Uhuru Kenyatta alikuwa anaogopa kufanya maamuzi makali ili kuweza kuleta mabadiliko. Na William Ruto yeye mwenyewe ndiye alikuwa anapiga kelele Uhuru Kenyatta alipokuwa anaongeza ushuru kidogo. But yeye ameongeza ushuru mkubwa, ameita wabunge Amewaambia nenda muambie wananchi kwamba tumeweza kufanya maamuzi makali ili kuweza kutengeneza Kenya yetu, ili tuweze kufanya maendeleo. Na hayo maendeleo ambayo wanasema kwamba wanataka kuleta siyaoni. Siyaoni jamani. Hayo maendeleo ambayo wanasema kwamba wanataka kuleta, they are stealing from Kenyans. High rate of corruption imeweza kujaa katika hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Hatujaweza kumaliza. Katika huu mswada wa bajeti wa 2026-2027, serikali imeweza kuongeza ushuru mpya ama imeweza kuleta ushuru mpya kwa nguo za mtumba. Watu wetu wa mlima, nyinyi ndio mliweza kupigia serikali kura, na nyinyi sasa ndio William Ruto anataka kupembeleza muweze kumchagua tena. Lakini President Ruto, the one who is pembelezing you muweze kumchagua, he has decided to raid your businesses. Watu wa mlima, watu wa Kisii, in generally the Bantus ni watu ambao wanapenda biashara sana sana, wanapenda biashara the Bantus. Hizi biashara za mtumba ambazo mnauza, niko na mashabiki zangu Kisii Town wengi sana, kila mama wa Kikuyu ambao wananiuzia vitu mingi pale. Hizo mtumba zenu ambazo mnauza, serikali imeweza kuleta ushuru mpya wa 5% wa mitumba. Hii inamaanisha nini mpenzi mtazamaji? 5% ya mitumba. Acha niweza kuangalia angalia hapa. Aha. 5% ya ushuru wa forodha kwa nguo za mitumba. Let us take an example. Umeweza kuitisha, by the way, kile kifurushi mnahitaji ile mitumba ambayo imefungwa inaitwa bale. Mimi si mfanyabiashara but nasikianga wakizungumza inaitwa bale. Sasa kile kifurushi ambacho maybe mnaagiza kutoka UK, kutoka Marekani or kutoka Uchina kiweze kuletwa na meli, kina mama zetu, baba zetu ambao ni wafanyabiashara. Sasa kile kifurushi ambacho unaleta maybe ukuje kufungulia Kenya uweze kuuza na wewe utafutie familia yako. Iwapo utaitisha mitumba ya 1 million utaenda kulazimika kulipa 50,000 upfront kama ushuru kwa serikali. Imagine. Yani hii serikali katika huu ushuru imeamua kuvamia mama mboga, imeamua kuvamia wafanyabiashara, imeamua kuvamia mpaka watu wa bodaboda. Bodaboda sasa hawajaweza kuachwa nyuma. Ushuru mpya na wao wameweza kuletewa. Mambo ni mengi ambayo yameweza kuandikwa kwenye huu mswada wa bajeti, mtazamaji wangu. Vile vile serikali imesema kwamba kufile returns, unafaa kufile returns kufika tarehe ya mwisho ya mwezi wa April, sio mwezi wa sita. Sasa huu ni upuzi wameanza hapa. Sasa mswada huu wa bajeti wa mwaka huu, mwaka 2026, unafufua kumbukumbu za maandamano ya Gen Z ya mwaka 2024 yaliyolazimisha serikali kurudi nyuma. Mnaelewa one of the reasons as to why Gen Zs waliweza kuamua kuingia barabarani kuandamana ni kwa sababu ya ushuru mpya ambao serikali ilikuwa imeleta. Imagine sasa mpaka maji ya chupa yameweza kuletewa ushuru. Imagine sasa mpaka mitumba imeweza kuletewa ushuru. Alafu utapata kuna ng'ombe zingine. Yeah, I'm calling ng'ombe, I'm calling them ng'ombe and I cannot apologize. Wallahi bilahi, siwezi nika apologize. Utapata kuna ng'ombe zingine ambazo zimelipwa ziko kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba William Ruto ameongeza ushuru kwa sababu anataka kujenga Kenya. Hizi ushuru ambazo ameongeza kutoka hapa nyuma, amejenga Kenya gani? Kama sio pesa kupotea, kama sio kutafuta pesa kuhongana. Utapata ng'ombe zingine Zikisema kwamba Wakikuyu ndio wabaya, hawamtakii William Ruto mema. Hebu niambie, kama wewe ni Mkenya mwenye yuko na akili timamu, utastahimili ushuru kama huu ambao umeweza kuletwa, ambao utaenda kufanya gharama ya maisha kupanda katika taifa letu la Kenya? Wacha sasa niweze kuwaambia madhara ya ushuru ambao serikali imeweza kuleta. Ushuru huu serikali imeweza kuleta mkubwa, it is going to make the cost of living to be high. Gharama ya maisha itapanda. Unemployment itaongezeka kwa sababu makampuni mengine yatafanya nini? Yatafunga kwa sababu hawatastahimili kulipa ushuru mkubwa, or makampuni mengi yataenda kupunguza wafanyakazi wake. Vile vile deni la taifa litaenda kuongeza. Alafu utapata ng'ombe zingine zitasema kwamba William Ruto is the best president. Best president from where? At least I can tell you, Uhuru Kenyatta and Mwai Kibaki was the best president in Kenya. But William Ruto the worst. Alafu utapata ng'ombe zingine zitatuambia two term. Nonsense. What is your take?